This is special for you.
Nashukuru sana kwa upendo mkubwa wa madada mbalimbali ambao unazidi kuongezeka siku hadi siku juu yangu. Nawathamini na nawapenda zaidi. Ila tafadhali, kama unajua hatujawahi na wala hatuna mahusiano ya kimapenzi, usiseme tuna mahusiano, maana inakuwa haikai vyema. Na pia kibinadamu si sawa kwa mimi sasa hivi nianze kumtoa mtu ni shai mitandaoni. Nawapenda sana na nawashukuru kwa sapoti kubwa mnayonipa. WCB for life. Ebana, hayo ni maneno ya Diamondplatnumz Chibu D Chibu Denga ambayo ameyaweka katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, akizungumzia kwamba kuna watu ambao wanapenda kujishow off, kujitokeza katika mitandao ya kijamii mbalimbali wakisema kwamba wanamdeti, mara wana mimba ya Diamondplatnumz. Maneno kibao yanakuwa yana happen, yanatokea sana sana. Na ukiangalia hivi sasa Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady mambo yamesharudi vizuri, wameshakaa sawa. Sasa wewe unapokuja kuleta story zako kwamba we are dating, wengine wanaweka hadi profile picture ya Diamondplatnumz, mambo yanakuwa si mambo, wiki kutafuta kiki. Unajua pia wanasemaga kuwa karibu na uwaridi lazima utanukia, so wengi wanajaribu kujisogeza hata kama ni yale maua nini yale maua mavi yale yananuka mbaya, umeona, wanajaribu kujifanya na wenyewe ni mjasmini waridi, ama waweze kujisogeza pale ili waweze kuipata pate ile harufu ya Diamondplatnumz ili waweze kushine. Of course watu wengi wanashine kupitia Chibu D Chibu Denga Baba Tifa, na wengi wanapata umaarufu sana. Unajua wengi wanapokuwa karibu na Diamondplatnumz, hata mfanyakazi wake ana umaarufu, labda yule ambaye hataki tu, lakini hata uwe mfuta viatu vya Diamondplatnumz utapata umaarufu. So watu wengi wanatumia hiyo njia kama kutaka kujiuza, yani kujitoa nje, yani waweze kujulikana kupitia Diamondplatnumz. Nimependa sana msemo wa Diamondplatnumz kwamba anapenda sana sapoti yao madada ambao wanasapoti, lakini kama hamjawahi kudeti na mnajua hamjawahi kuwa kwenye mahusiano wala hamna mahusiano, tafadhali mtu ameshasema mwacheni. So ni vitu kama hivyo hapo. Hayo ni maneno ya Diamondplatnumz. Wewe sijui una maoni gani? Na ikumbukwe nyuma nyuma tu kidogo hapo Mbosso alimwambia kwamba kuna maneno fulani alimwambia kuhusu ya wanawake, alafu Diamondplatnumz akamreply akamwambia sasa hivi ni mtu wa ibada, hata kia hayo mambo anataka kuwa mtulivu. Sasa wewe kwa kupitia Special 4u TV, comment yako muhimu sana hapo chini. Unadhani Diamondplatnumz alichokiandika ni sawa ama si sahihi? Kwa upande wangu mimi naona ni sawa. Special 4u TV ni Jack Special katika ukurasa wa Instagram, natumia Jack Special _1. Kincheck pale katika ukurasa wa Instagram, basi tunakwenda pamoja till the end. Now usisahau kusubscribe hapo chini. Asante sana.